BMG, PamojaDaima.
Tulipewa takriban vituo 4 shilingi milioni 500 500, na takriban vituo 9 vya afya kwenye mkoa wetu tulipewa shilingi milioni 400 kila kituo. Lakini nifurahi kukwambia Mheshimiwa Rais, samahani Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa usimamizi na maelekezo sasa hivi tumepokea shilingi bilioni 3 kwa ajili ya hospitali ya halmashauri ya Buchosa inayojengwa kule Nyehunge na imeshaanza, imefikia hatua nzuri, na vile vile hospitali ya halmashauri ya manispaa ya Ilemela ambayo kazi imeshaanza. Mkoa wetu una jumla ya hospitali 19, 6 zikiwa za serikali, vituo vya afya 153 ambavyo 33 ni vya serikali, zahanati 293 ambazo zahanati 228 ni za serikali. Kwa hiyo mfumo wa serikali ni mkubwa zaidi kuliko wa binafsi kwenye baadhi ya maeneo.
Nimekuja hapa kwa kazi hii kubwa ya kufuatilia matumizi ya milioni 500 za uboreshaji wa kituo chetu. Kabla sijasema chochote, nimefurahi kukuta majengo mazuri hapa kituoni. Hongera sana wote ambao mmesimamia, kuanzia halmashauri mpaka serikali ya kijiji, ambayo mwenyekiti aliyesimamia wa kijiji cha Koromije ndio huyu tuliomsikia hapa. Jamani, tumpigie makofi. Pamoja na ziara hii ya kukagua miundombinu ya hospitali, lakini ninapokuta wananchi wengi kwa kiasi hiki, jukumu langu jingine ni kuwathibitishia kwamba serikali mlioichagua wenyewe kwa kumpigia kura za kutosha Dr. John Pombe Magufuli ni serikali ambayo leo inaendelea kuwatumikia. Nataka niwahakikishie serikali hii itaendelea kuwatumikia mpaka yule Mtanzania mnyonge. Kwa hiyo wananchi, muwe na imani na serikali yenu na muendelee kuwa na matumaini makubwa. Serikali hii ambayo imejikita katika kutoa huduma, serikali hii ambayo imejikita katika kupambana na wabadhirifu, serikali hii ambayo inapambana kila siku na wala rushwa, mafisadi ambao walikuwa wanaathiri maendeleo yetu, ndio hii ambayo leo imewezesha kupata milioni 500 tukazileta Koromije. Tumeanza kuona mabadiliko haya. Koromije oye! Dr. Magufuli oye! Ndugu wana Koromije wote mnajua kwamba hapa tulikuwa na kituo zamani, tulikuwa na kituo na zahanati, lakini tukaipandisha hadhi kwa kituo. Kilikuwa na jengo hili moja. Mipango ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kuimarisha afya kwa Watanzania ambayo tumeanza kusisitiza na kuhamasisha ujenzi wa zahanati. Kila palipo zahanati 3 4 tunakuwa na kituo cha afya chenye huduma zote. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma hizi kwa wananchi huko huko mliko. Ndugu wananchi wana Koromije, kwenye sekta ya afya, mkakati wa serikali na kwa maelekezo thabiti ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, anataka kuona Watanzania wanapata huduma za afya huko huko waliko bila kugharimia nauli ya kwenda mbali kufuata matibabu. Hapa tunatakiwa baadaye tuongeze wodi ya wakina baba ya magonjwa mchanganyiko. Halmashauri shughulikia hiyo. Hapa tunataka tuongeze wodi nyingine ya wakina mama magonjwa mchanganyiko. Anaugua malaria atalala kwenye wodi ya kina mama, anaumwa kichwa wodi ya kina baba au ya kina mama. Hiyo jengeni. Na hili jengo ni rahisi tu, wala sio kubwa. Wewe jenga tu kuta 4, ndefu huku, ndefu huku, ukuta mdogo na mdogo, basi. Ukitaka kuokoa gharama, weka madirisha makubwa makubwa, singizia unataka hewa. Sawa mkurugenzi? Wala halina gharama. Weka madirisha makubwa, sema nataka hewa ya kutosha, kumbe unapunguza idadi ya matofali. Jenga kumbi kama hizo mbili, weka vitanda huku na huku. Wanaugua, wanataka kupumzika, au daktari anasema huyo alazwe, analazwa hapo. Tunataka kituo hiki kiwe imara. Tumejenga nyumba ya mkuu wa kituo, tumejenga nyumba ya wenzetu wanaotangulia mbele za haki Hatutaki tena kusikia watu wakihangaika tena hapa. Nyumba iko kule. Na tunaendelea kuimarisha na majengo mengine. Kwa hiyo wananchi mtulie, serikali yenu ipo, inafanya kazi na inaona na inawasikiliza na inatekeleza mnachokisema. Koromije tumeanza na kituo hiki. Mheshimiwa mbunge ametuambia vituo bado havitoshi. Nataka niwaambie, awamu ya kwanza hii tumejenga vituo vya afya 345 mpaka 50. Tunakuja na awamu ya pili. Naomba mumpe salamu mheshimiwa mbunge, tutamletea vituo vya afya vingine hata viwili vitatu, aweke kimkakati kama anavyosema mwenyewe. Tutamletea milioni 500 500, kama ni vinne tutaleta bilioni 2, kama ni vitatu bilioni 1 na milioni 500, ili tusambaze vituo vya afya hapa Misungwi. Wananchi muishie na matibabu huko huko, msilipe nauli kwenda kufuata hospitali Misungwi mjini, kila kitu kinaishia huko huko. Kwa mbunge atatuambia wapi na wapi, sisi tutaleta fedha, mtajenga wenyewe. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba wananchi kwenye sekta afya sisi tumejiimarisha vizuri, kwa sababu pia eneo ambalo mlikuwa mnalalamikia la madawa, serikali inatoa fedha na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ameongeza fedha za kununulia dawa. Alipoingia madarakani mwaka 2016, fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya kununua dawa ilikuwa bilioni 31 tu. Leo hii rais wetu ametenga fedha kununua dawa bilioni 269 kwa ajili ya dawa tu. Na hizi zote tunapeleka kwenye hospitali za wilaya. Nyie hapa wilayani fedha ya dawa huwa tumeleta milioni 187,357,000 kila mwezi. Kila mwezi. Maana yake ni nini? Hatutaki kusikia mwananchi wa Misungwi anakwenda zahanati, kituo cha afya au hospitali ya wilaya, halafu anaandikisha cheti, daktari anamwambia sasa dawa hii kanunue dukani. Tena duka lenyewe anachungulia dirishani lile alishalitega, kumbe duka lenyewe la kwake. Na nataka nitoe wito madaktari mlioko hapa Koromije, kama una duka jirani hapa lisitumike kwa kuwaambia wagonjwa wakanunue dawa dukani kwako. Dawa zipatikane hapa ndani. Fedha ipo, tunaleta milioni 187,357 kila mwezi. Tunajua kwamba zahanati kuna dawa zake, tunajua kituo cha afya kuna dawa zake ambazo hazipatikani zahanati. Unaweza kuwa na ugonjwa ukienda zahanati ukaambiwa ugonjwa huu sio wa hapa, bora useme sio wa hapa, dawa zake ziko kituo cha afya, ajue. Lakini usimwambie dawa hakuna, kanunue duka lile. Madaktari mnanisikia na wengine mnanichungulia madirishani, mnisikie.